Katika uchumi kuna kitu kinaitwa law of diminishing return. Hii ni law ambayo inaongelea kitendo ambacho ni katika production ama katika uzalishaji, ni hata uongeze vipi factor of production ama vitu ambavyo inasaidia uzalishaji hauongezeki. Hiyo ni hata uongeze mtaji, hata uongeze nguvu kazi zozote zile, lakini uzalishaji hauwezi kuongezeka. Hii ndio inayoitwa law of diminishing return. Hii kitu ina apply hata katika maisha ya kawaida, na wanasema kuna kipindi ambacho binadamu anaweza akavumilia mateso ama mateso yakamzidia mpaka sasa ikafika hatua ambayo anaamua sasa, wanasema anashindwa kutolerate tena hapo, vyovyote utakavyofanya yeye anaamua ku kneel down. Wanaongelea hivyo. Sasa hii kitu ndicho kilichompata Lengai Ole Sabaya aliyekuwa DC ama aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Ifahamike kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa akikabiliwa na mashtaka kadhaa ambayo yalikuwa yanamkabili ama anahusishwa kutokana na vile ambavyo watu walinukuliwa wakisema kwamba amekuwa akiwa na matumizi mabaya sana ya madaraka kipindi akiwa katika ukuu wa wilaya, ambapo miongoni mwa mashtaka ambayo yalikuwa akimkabili ni pamoja na unyang'anyi, uporaji, matumizi ya silaha na staffs kama hizo, kitu ambacho kilimpelekea kuondolewa ukuu wa wilaya katika wilaya hiyo ya Hai na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sasa baada ya kushtakiwa, kesi yake imekuwa ikipigwa kalenda siku mpaka siku, na siku ya Ijumaa this week alisomewa mashtaka na ambapo alitakiwa kujibu miongoni mwa mashtaka ambayo yalikuwa akimkabili. Ifahamike kwamba mpaka hivi sasa mashtaka ambayo yalikuwa yakisomwa licha ya mengine yamefutwa kutokana na aidha mashahidi kuto kuhudhuria mahakamani na staffs kama hizo, lakini mashtaka ambayo alikutwa nayo ama alibakiwa nayo ni pamoja na unyang'anyi na matumizi ya silaha ambayo yalikuwa yakimkabili, ambayo yanafahamika ama inasemekana yalitendeka katika wilaya ama mkoani Arusha. Sasa kujibu ama kujitetea, ilivyofika wakati wa yeye kujitetea kuhusiana na mashtaka hayo, Lengai Ole Sabaya yeye alinukuliwa akisema kwamba operation ambazo alikuwa akizifanya zilikuwa ni order kutoka ama ni command kutoka kwa aliyekuwa mkuu wake. Hapa namuongelea aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye inasemekana ndiye aliyemwamuru afanye ama atekeleze operation hizo. Ambapo pia muhusika mwingine alikuwa makamu wa rais wa hivi sasa ambaye kwa wakati huo alikuwa waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango pamoja na gavana wa Benki Kuu Profesa Luoga, waliokuwa akisema ama alinukulika akisema wote hao walikuwa wanajua operation hiyo. Sasa kutokana na hali hiyo, Sabaya ama kulingana na kuwataja watu ambao anasema kwamba walimwagiza kutekeleza operesheni hizo, watu wengi wamemkosoa Lengai Ole Sabaya wakisema amefeli ama amekwama kwa kila alichokifanya kama utetezi wake kuwahusisha vigogo hao watatu wakubwa nchini Tanzania, huku wengine wakisema hakustahili kusema hivyo na wengine wakisema mshikwa na ngozi ndiye mla nyama na staffs kama hizo. Kuna mdau ambaye yeye anafahamika kwa jina la Malisa GJ, yeye anasema ama nikinukuu kile alichokisema, nadhani jambazi katika mabano Sabaya angejikita kujibu tuhuma zake za kuteka, kujeruhi na kupora watu. Kusema ametumwa na Magufuli sidhani kama itamsaidia. Je, Magufuli alimtuma kuteka, kupiga, kujeruhi, kupora, kukata watu masikio, kuiba pesa za vyama ushirika, kumiliki genge la majambazi etc.? Hiyo ameuliza Malisa GJ, huku akiendelea kumtaja Dr. Mipango na Gavana Luoga wa BOT. Je, anataka wafe wote?
Au anataka kutuambia walishiriki kufadhili operesheni zake haramu? Je, Dr. Mpango alikuwa anajua kwamba Sabaya kwenye operesheni hizo alikuwa anafanya vitendo vya kiharamia? Anaendelea kwa kusema, Sabaya anaposema alipewa mamlaka ya kufanya operation zake na Magufuli, je, ni ma-DC na ma-RC wangapi walipewa mamlaka ya kufanya operation kama Sabaya? Je, ni watu wangapi wameteswa, kuumizwa na kunyanyaswa kwenye operesheni hizo? Hicho ndicho alichouliza mdau huyu kupitia ukurasa wa Facebook. Akiendelea, kama mama ana nia ya kuunganisha taifa, kwa nini asiunde tume ya ukweli na maridhiano kwa ajili ya kuchunguza vitendo vyote vya kishenzi ambavyo wananchi wasio na hatia walifanyiwa na serikali ya Magufuli ili hatua za kisheria zichukuliwe? Hichi ndicho alichokisema mdau huyo. Nikirejea comment ambazo watu kadhaa wamecomment kupitia ukurasa huo wa Facebook, wakichangia mada ambayo iliwekwa na mdau kuhusiana na sumu ambayo ameikoroga Lengai Ole Sabaya kuhusiana na sakata hili la kesi yake kwa kuwataja aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Joseph Pombe Magufuli na aliyekuwa waziri wa fedha na mipango ambaye hivi sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamwongelea Dr. Philip Mpango. Hiki ndicho walichocomment wadau. Anaitwa Agre Charles, yeye anasema nasoma comments nyingi humu, naona tuna wanasheria si haba humu. Inapendeza kuwa na mabush lawyer wanajua kuliko wale mawakili wasomi. Maoni yangu ni haya, ule utetezi wa Sabaya si wa bahati mbaya. Ile kesi inakimbizwa mbio kama treni za mwendokasi, nako si bahati mbaya. Kuna nguvu kubwa sana ya kubadilisha matukio yanayoendelea mahakamani kwa wale chawa Sabaya. Hii si bahati mbaya. Kwa kuwa sijui sheria, ngoja ni beti kwamba jambo hili sijui. Mwingine anasema sheria ikoje kama mimi nikimtuma mtu kuiba, yeye ndio anashtakiwa au mimi? Tujikite humu. Mwingine yeye anasema Sabaya kijana mdogo sana kiumri ukilinganisha na mambo aliyokuwa anayafanya. Sijui alitumia uchawi wa wapi hadi akaaminika kuendesha operation sehemu aliyozaliwa. Maana tulizoea watu wa upande ule aliotoka mwenda zake ndio waliaminiwa zaidi. Kikubwa cha kufanya kwa sasa ni kumuombea kifungo cha miaka mingi ili wengine waliopo kwenye hiyo operation wajue kuna kesho. Mwingine anasema nia ya kuunganisha taifa, mama yupi unamzungumzia? Mwingine anasema ndugu yangu Malisa, hakuna kitu kama hicho. Huyu dogo hakutumwa na hao aliowataja. Huyu dogo alilewa madaraka tu kwa ujana wake, asizingie watu leo kwa kuwa JPM hayupo. Hapana, hata hao waliowataja ambao wapo watatoa tamko lao kuhusu hii tuhuma. Yeye ambaye na hali yeye apambane na hali yake, asihusishe wazee wetu hao waungwana sana. Dogo alijipandisha sana kwa cheo chake, akasahau Mungu yupo. Ukijipandisha Mungu atakushusha. Mwingine anasema sawa dogo Sabaya, ni kwamba mshikwa na ngozi ndiye mla nyama. Tulia, sindano kuingie sasa. Ulivyojinga unaambiwa ngoja mimi nitukane alafu wewe usonte. Kitakacho kutokea ni kama yule kenge alivyojiachia toka juu ya mti akijua anaangukia ndani ya maji, kumbe anajibambiza kwenye mwamba wa jiwe. Ndiyo huyu Masai mjinga. Heri mimi sijasema ilikuwa darasa la ngapi vile. Mwisho wa ubaya ni aibu. Mwingine anasema kitu gani hakijaeleweka hapo? Yeye amesema operation aliyokuwa akiifanya jijini Arusha alikuwa ametumwa na hayati, na kuna watu wawili ambao wamewataja walikuwa wanajua uwepo wa operation hiyo. Kutumwa na kujua ndivyo alivyosema. Sasa watu wako bize na swala la namna operation hiyo ilivyofanyika badala ya kujikita katika kuhoji kama kweli alitumwa kufanya operation hiyo na watu hao waliowataja au la. Mwingine anasema kama vile kakili makosa sasa. Hizo ndizo baadhi ya comment za wadau wakiongelea swala hili la kikaango alichojitia Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro.
Wewe nini maoni yako kuhusiana na sakata hili? Usisahau kudondosha comment yako hapa. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wetu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu. Bill.